Mwenye ukoma
Akaja mtu mwenye ukoma, ndio akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa.
akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyoosha mkono
Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, nataka, Takasika.
akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukakatika.
Na mara ukoma wake ukakata. Kaa hapo binti yangu. Haleluya, haleluya. Ukisoma Biblia tunaona inaonyesha maisha ya mfalme Yesu wa wafalme akifanya kazi. Wakati Yesu alipofika ule umri wa kufanya kazi, akajitenga na baba yake na mama yake na majirani zake, akawa ni mtu wa kulala mlimani. Haleluya. Liko seterebobosika, kwa sababu yeye alimekuja kwa kazi maalumu. Yeye amekuja kuwafungua walioteswa. Maana huyo sio kuhani Eli, bali ni Yesu Kristo ambaye ni Mungu mwenyewe. Lakini Biblia inasema wakati Yesu amejaa nguvu si za kawaida, liko poko setesika yandarabo saiko, anatoka katika ule mlima anateremka.
Ore saireka. La tu se barika. Oh ya mama.
Biblia inasema hakika watu wakamfuata wengi. Haleluya! Watu wakamfuata wengi, na wakati walipokuwa wakimfuata akajitokeza mtu mmoja anaitwa mkoma. Ugonjwa wa ukoma ni ugonjwa mbaya.
Yes.
Ugonjwa wa ukoma kwa kipindi hicho wana wa Israeli walikuwa, yani mtu mwenye ukoma lazima ukakae maboi pande, huwezi kukaa hapa goba, maana ukikaa hapa goba utawaambukiza. Haleluya, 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 haleluya. Lakini tunaona ya kwamba sijui huyu mkoma alipelekewa taarifa na nani? Haleluya.
Amen.
Sijui alipelekewa na nani. Na ilikuwaje jichanganye, yani kwa watu wengi, akampenya akamfikia Yesu. Sikiliza, Yesu ni Mungu, sema amena.